Yani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imeendelea pia kupambana na matukio ya watoto kuuawa, wengine kutupwa, lakini pia wengine kuweza kutelekezwa. Sasa mtoto mchanga anayekadiriwa kuwa na umri wa miezi 2 amekutwa ametupwa katika chemichemi ya Coffee Karing katika mtaa wa Samaria, manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro, huku akiwa amefariki. Mwili wa mtoto huyo ulikutwa kwenye maji ukiwa kwenye mfuko Septemba 28, 2024 majira ya saa 2 asubuhi na mmoja wa wakazi wa eneo hilo ambaye alikuwa akitengeneza bomba ambalo lilipasuka. Akizungumza katika eneo la tukio, askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji Sergeant Martine Mapumba amesema walipata taarifa ya uwepo wa mtoto huyo kwenye maji asubuhi kutoka kwa mmoja ya wananchi wa eneo hilo waliofika haraka, lakini walikuta ameshafariki. Ametumia nafasi hiyo kuiasa jamii kuepuka kufanya vitendo vya kikatili na kwa wale ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kimaisha watoe taarifa ili wasaidiwe badala ya kuchukua uamuzi mgumu usiostahili katika jamii. Tukio hilo ni la kikatili, ni wasihi wanajamii wanapokuwa na matatizo watafute msaada na si kutupa watoto. Tunatambua wapo maeneo ambayo wanaweza kufika na kusaidiwa. Sebastian Moshi, mkazi wa mtaa wa Samaria, ambaye ndiye aliyetambua uwepo wa mtoto huyo, amesema alifika eneo hilo kwa ajili ya kuziba bomba lililokuwa limepasuka na ndipo alipoona kitu kwenye mfuko. "Nilikuwa naenda kuziba bomba lililokuwa linarusha maji, ndipo nikaona kitu kama mtoto, nikatoka kurudi nyumbani, ndipo tukatoa taarifa kwa watu wa zimamoto na uokoaji na mara moja wakafika kumtoa. Mtoto huyo anaonekana alitupwa hapo kwa maji siku 2 au 3 zilizopita, maana tayari alianza kuliwa na wadudu wa kwenye maji." Naye Rose Mushi, mkazi wa mtaa wa Arabika, ameiomba jamii kushiriki katika kukemea vitendo vya kikatili na kutoa ushirikiano kwa baini wote ambao wamekuwa wakihusika na vitendo hivyo ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Mimi ni Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.